Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Kwa sasa tunawaletea taarifa, yani tunawaletea baadhi ya nondo ambazo wasikilizaji wetu na watazamaji wetu inabidi wawe nazo. Ni juu leo tutazungumzia masuala ya mahusiano. Bwana, mahusiano inaonekana kuwaumiza sana watu, kuwatesa sana vijana na wazee, haichagui umri. Sasa tunakuja hapa kwa ajili ya kuelimishana tu kama vijana, kama watu wazima. Kwa hiyo leo nitaingia kidogo kwenye mahusiano ambayo tutaongelea wengi vijana wanasumbuliwa. Sasa kuna makosa ambayo ukiona mpenzi wako ameyafanya, inabidi uchukulie kama ni red flag, yani ni dalili mbaya kwake, yani afai. Moja wapo unapokuwa kwenye mahusiano na kumpenda, labda tuseme mwanamke, kwa vile mimi ni mwanaume sasa nachukulia kwamba mwanaume mwenzangu labda kampenda mwanamke kupitiliza, hiyo ni kosa moja kubwa sana, baadaye utalijutia. Na pili, umeonyesha unampenda na yeye kisha akishajua, hilo ni kosa jingine. Umeona, kumjali hii ni lazima kwa sababu utakuwa unampenda kutoka moyoni. Kwa hiyo kwa sababu ukimpenda utajali ukipendacho. Sasa red flag ni nini? Sasa nataja baadhi ya matukio na matendo ambayo ukiyaona kwa mwanamke ujue hayo ni red flag kwako, yani ni dalili mbaya kwako wewe ambaye unatarajia aidha kumuoa au ndo uko naye kwenye mahusiano. Ukiona mwanamke wako akutafuti mpaka umtafute, hiyo ni moja ya red flag. Ukiona mawasiliano mabovu yasiyo na respect, hiyo ni red flag namba 2. Namba 3, ukiona hakujali, yani hajali chochote kuhusiana na wewe, jasho lako, yani chochote kile kitu unachompa, yani yeye hajali. Jambo la nne, mkiona haonyeshi heshima juu yako, hiyo ni red flag nyingine ya nne hiyo. Ya tano, ukiona anazingua kuonana na wewe, at least atakuja kukuona sehemu ambayo upo, hiyo nayo ni red flag nyingine. Ya sita, unamkuta analinga sana kwako, hiyo ni red flag ya saba. Kwa hiyo tunaendelea kwa hiyo kuelimishana kama vijana. Kwa hiyo ukiziona hizo dalili mpaka hapo ya saba, unajua hii ni dalili mbaya katika hayo mahusiano uliokuwepo. Ukiona anakufananisha na wanaume wengine, ujue hiyo ni mbaya kuliko, na hii ndio inaharibu mahusiano ya watu wengi sana. Wataalamu wa hizi mambo wanaelewa. Sasa ukiona anajeuri na kiburi juu yako, hiyo nayo ni red flag. Kwa hiyo hutakiwi, yani unabidi ujitahidi ujitoe kwa huyo mdada au mkaka kwa mfano, ni sawa. Kwa hiyo ukiona anajiposti sana kwenye social media platform zile, mara sura, sio mara anajiposti umbo lake, mara nini, hiyo inamaanisha kama amejiweka sokoni, yani watu wamuone. Yani ukiona mwanamke anapenda penda sana hizo, kwa yani maanisha watu wamuone, wazidi kumtamani, wamtongoze. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja ya red flag wanasema mbaya sana kwetu sisi vijana na watu wengine. Ukiona anajipodoa sana, yani full vipodozi mwanzo mwisho, mara akimwona msanii fulani kapendeza kama hivi na yeye anataka awe hivyo. Kwa hiyo hiyo nao ni red flag nyingine kwa vijana wenzetu. Sasa anapenda starehe, ukiona anapenda sana klabu, hiyo ni red flag kwa aina mwanamke. Kama uko tayari unataka uoe mwanamke wa design hiyo, kwa hizi sababu nilizozitaja, hizo ni mbaya, yani afai. Anatumia, ukiona tena mwanamke huyo huyo anatumia vileo, yani vilevi, hiyo nao ni red flag. Wife material, masuala ya vilevi hapana kwa kweli. Yani ukimwona mwanamke analewa kabisa, analewa hadi anayumba, anatembea, hiyo sio kweli, hawezi kawa mke huyo. Ukiona havai vizuri, yani uko rafu muda wote unamuona, yani uko rafu, yani mambo yake rafu, sio mwanamke huyo kukutunzia familia yako. Ukiona anajifanya yuko busy sana, nayo hiyo ni red flag. Sasa hizo ndo dalili ambazo wanaume wenzangu mnabidi muangalie kwa kina dada hao ambao mnakuwa nao kwenye mahusiano, ambao mpo nao kwenye mahusiano. Kwa hiyo ili usifikie mbali. Kwa hiyo ukiona kuna dalili kama hizo zimeanza, ni vyema ujitahidi kuuengua moyo wako ili usije ukapata madhara zaidi hapo mbeleni. Sasa solution ya haya mambo ni yapi? Solution ya haya mambo sasa tunaanza na namba 1, usimtafute mpaka akutafute, hicho cha kwanza. Kwa hiyo unapoteza, unampunguzia ule muda ambao ulikuwa umemwekezea sana kwake, anaona kila muda lazima umcheki. Kuwa busy na wewe na mambo yako. Tafuta mtu mwingine wa kukuburudisha, yani rafiki au aidha mpenzi mwingine, au anaingia kidogo kidogo moyoni.
Umeona? Kingine, focus na mambo yako pamoja na future yako. Mtangulize Mungu mbele kwa ajili ya maendeleo ya mambo yako na Mungu akunyoshee mambo yako. Umeona? Jali wazazi wako, tafuta mwanamke ambaye hana mambo mengi na una vithibitisho kama hana mambo mengi, hajawahi kuwa na mahusiano mengi, jaribu kuwa naye karibu, huenda huyo ndo akawa mke wako, wife material kwa upande wako. Umeona? Atakupenda, ukibahatika akakupenda, basi ujue umejipatia wife material. Sasa piga goti, omba kwa Mungu akupe mke bora. Ikiwezekana toa na sadaka. Akili zako binadamu huwezi, yanayobaki mwachie Mungu. Yaani kusema uchague tu mwanamke kwa akili zako, ni Mungu tu ndo anakuletea, bwana, hii wife material nimekuletea, tulia nayo. Kwa hiyo ni Mungu tu akuchagulie mke mwema. Umeona? Achana na wanawake wanaojiuza. Maona hicho kingine, achana na modern women, yani wanawake wa kisasa. Labda unamuona mwanamke labda amevaa kama, anamuona mtu kavaa kama Nicki Minaj, sijui naye anataka hivyo. Mara kavaa sijui kama Cardi B, naye anataka hivyo. Mara sijui msanii gani kavaa hivi, naye anataka hivyo. Achana na hao modern women. Mara sijui anataka ende club, mara ana nini wine sijui nini, yani kujirusha sana. Achana na hizo ili kurecover kwenye hiyo sehemu ambayo nilikwambia kama red flag, ukitaka ujitoe kule. Kwa hiyo ili kurecover unatakiwa hivyo. Umeona? Sasa wanakwambia weka standard zako, sio kila mwanamke unakula naye tu. Kwa hiyo unajibrand mwenyewe mwanaume kama mwanaume, bwana mimi ni hivi na hivi basi. Umeona? Jali afya yako cha kwanza. Cha kwanza, mwanamke wako mpya utakayempata, jitahidi mchunguzane afya ili muwe kwenye afya nzuri wote, kwa ajili ya maendeleo ya mbeleni huko. Hii ni mambo ya kufanya ambayo kijana ambaye anaona mtu wake au mpenzi wake ambaye anampenda kama hana time naye, yani red flag kama zote zinaonekana. Kwa hiyo inabidi ujitahidi upitie njia hizi ambazo nimekutajia ili mradi uepukane na msongo wa mawazo mbeleni, uepukane na mikosi na misala mbeleni. Sasa kingine unatakiwa uvae vizuri na kutafuta pesa kwa ajili ya maisha mengine yaendelee. Sasa asante sana, endelea kusikiliza Bongo5. Hii ilikuwa ni ushauri kwa vijana wenzangu, vijana wenzetu. Kama utaweza kutumia comment hapo, tutasoma, tutajadiliana. Asante sana, endelea kusikiliza na kuangalia Bongo5. Upo, hiyo nayo ni red flag nyingine. Ya sita, unamkuta analinga sana kwako. Hiyo ni red flag ya saba. Kwa hiyo tunaendelea kwa hiyo kuelimishana kama vijana. Kwa hiyo ukiziona hizo dalili mpaka hapo ya saba, unajua hii ni dalili mbaya katika hayo mahusiano uliokuwepo. Ukiona anakufananisha na wanaume wengine, ujue hiyo ni mbaya kuliko, na hii ndio inaharibu mahusiano ya watu wengi sana. Wataalamu wa hizi mambo wanaelewa. Sasa ukiona anajeuri na kiburi juu yako, hiyo nayo ni red flag. Kwa hiyo hutakiwi, yani unabidi ujitahidi ujitoe kwa huyo mdada au mkaka kwa mfano, ni sawa. Kwa hiyo ukiona anajiposti sana kwenye social media platform zile, mara sura, sio mara anajiposti umbo lake, mara nini, hiyo inamaanisha kama amejiweka sokoni, yani watu wamuone. Yani ukiona mwanamke anapenda penda sana hizo, kwa yani inamaanisha watu wamuone, wazidi kumtamani.